Mimi namuona muumini wangu anafanya vibaya, muumini wangu anasaliti imani yake, niseme uko kwenye siasa, sasa hizi uko kwenye siasa, nakusubiria utakapokuja kanisani, nakusaidia au nakuharibu. Huku kwenye serikali msisogee sogee, ninyi na waumini wenu. Sasa waumini hawa wako wapi hewani? Napofika mbinguni ulikabidhiwa kundi hili wewe. Cheko alivyokuwa anafanya, cheko alivyokuwa ananyanyasa. Ukienda labda hospitali, cheki walivyokuwa ananyanyasa. Ukienda kule serikalini, angalia walivyokuwa machawa. He, nisikemee hilo. Sasa we Mkristo wangu, we acha uchawa, ishi katika ukweli, mtangaze Kristu. Kristo anataka haki, Kristo anataka amani, sio ushabiki. Ukiangalia neno lenye siasa, politics, ni zuri sana, lakini binadamu amelipotosha, limekuwa uongo. Na sisi ni wazazi, tuna watoto wetu, tusijiangalie sisi wenyewe tukawa wabinafsi, na katika ubinafsi huu tukajinufaisha sisi. Vizazi vijao wanasema, "Oh jamaa vipi, walikuwa vipi? Walikuwa mamonster. Mbona walitesa sana watu hao? Mbona walijibigizia mali? Mbona walikuwa na vikundi vya kujadili watu? Mbona kila mara walikuwa wanapiga makofi?" Maana leo hii mtu akisema tu, mtu akafanya leo, sasa namwangalia anasema huyu jamaa sasa amesoma huyu. Sasa siasa inaingia kila sehemu, inaingia hospitalini, inaingia kokote kule. Hata mihimili yenyewe sasa siku hizi huwezi ukaelewa ni upi muhimili ambao umesimama. Kienda bungeni, ukweli ni kwamba watu hawana tena kitu kinaitwa interest ya kusikiliza. Sasa kama mna sifa sifu tu, anayesifiwa si Mungu. Sasa ukimweka mwanadamu ni Mungu, kosa kubwa sana. Na ndio maana tunao wajibu kama viongozi wa dini kufufua dhamiri za waumini wetu. Unaweza kushangaa muumini anamsaliti kiongozi wake wa dini kama Yuda, hana hata aibu Ameshika mienge na yeye anaenda huyo. Tayari anaenda kumbusu. Tunaweza tukaingia hivi na sisi dhamiri zetu za kufa. Lakini yana mwisho haya. Yana mwisho haya. Kuna wakati fulani nilielezea nasema, jamani, zamani tulikuwa tunaogopa sana chawa. Tena ukionekana wewe una chawa unakimbiwa, sio ukaniambukiza. Lakini saa hizi ukiwa na chawa wewe ndio wewe. Minyama na kunyonya mpaka unakiona cha moto. Wewe ni mzuri katika dunia hii, kumbe huna lolote. Kumbe huna lolote, kwa sababu hii michawa inanyonya tu uchafu wako. Hakuna uzuri wowote hapo. Kama tutasifiana tu tunapotea. Hatuitakii vema nchi yetu, na hatuwatakii mema watoto wetu na wajukuu zetu. Hatujalelewa hivyo sisi. Mtu anakufa leo unashangilia, si kawaida. Tunalia, tunalia, tena unalia mpaka wanakubeba. Lakini leo watu wanashangilia. Na tunapoliona hilo, viongozi wanalalamika na wote tunalalamika bila kuangalia nini kimetufikisha hapa. Unapotaka kutibu malaria, unaweza ukanywa dawa zako leo, lakini mbu wako hapo na maji yametuama, mbu ataendelea kuzaliana tu. Utapata malaria leo, umemaliza dawa leo, kesho tena utapata, utameza tena dawa, hivyo hivyo. Baada ya kutibu kwa kuhakikisha kwamba dimbwi lile unalimaliza, wewe unaangalia malaria itakusaidia nini? Kwa nini tumefika hapa? Kwa nini tunashangilia vifo vya wenzetu? Tukae chini Tujadili pamoja, tumekosea wapi? Na ukisikiliza hata viongozi utaweza sasa watakiona, sasa watakiona itasaidia nini? Tuelimishane, tueleweshane. Pengine nashangilia kwa sababu hakuna naye niangalia. Pengine haki yangu haijatendeka ndio maana nashangilia. Kwa tuangalie nini chanzo kinachotufanya tuwe tulivyo. Kwa nini tumefika katika hali hiyo? Ukweli utatuponya. Lakini tukifukia ukweli tutaendelea kuwa wagonjwa. Tumepotea sehemu. Kienda bungeni, sasa wewe ukiona bunge ni wachawa nao machawa, sijui sasa kama kuna mbunge mmoja yuko hapa, inabidi aangalie. Tunataka msimamie serikali, sio uchawa. Wakati ule kulikuwa na kuwajibishana, na katika historia tuliona watu wamewajibishwa kwa kuambiwa ukweli na waachie ngazi zao. Saa hizi kulalamika tu, tutalalamika mpaka lini?